Kwa hiyo kupitia hapa mama ameanza vizuri, nafikiri Mungu awezidi kumweka, ampe afya, tumalize naye vizuri, au sio? Lakini kikubwa kwamba tunajivunia mirabaha mama ameachia kama hivyo, tunapata hela kupitia muziki. Tuzo kama hizi tumepata na vitu vingi, kwamba sio tuzo peke yake. Tuzo hii ina mpunga ndani yake. Tuzo hii hiyo siri yangu ina mpunga wa kutosha tu.
Kiasi gani?
Na kila mwaka mirabaha siri yangu nilipata.
Na Mirabaha pia ulipata kiasi gani cha pesa?
Lakini pia naweza kusema kwamba hizi tuzo zimeambatana pia na kulipiwa bima ya afya, kupewa mafao. Yaani tunasema ni kitu kikubwa sana. Tunamshukuru Mungu azidi kumweka mama yetu.
Bana, labda tuangazie kwenye hizo tuzo ambazo umezipata. Tunasema kwamba tuzo zinaongeza thamani sana kwenye muziki wetu na kwenye muziki husika pia. Je, kwa kuwa umesema mwenyewe hapo kwamba wanasema muziki wa dance kidogo kama umekufa.
Yes.
Je, kwa tuzo hizo ambazo umeweza kuzipata, je, zinaweza kufufua kidogo hali fulani ya muziki wa dance?
Na asiweze kufufua kwa maana mziki haujafa. Baadhi ya watu walikuwa wakifikiri hivyo, lakini mziki upo, ila hii inakuwa ni chachu ya kuweza kuleta ushindani. Unajua competition inaleta uhai wa kitu ambacho kinafanywa. Kwa maana nafikiri hii itakuwa chachu kwa bendi zingine nao wafanye vizuri. Ukiona huu wimbo bora wa mwaka Pensi ya Kali, ni wimbo nimetunga, kwa maana kubwa tu, ni wimbo wenye message ambao unaelimisha vizuri jamii na unachaje kumpa Charz Baba mwimbaji bora wa kiume wa bendi. Kwa maana nafikiri hii iwe mwanzo kwa bendi zingine nao wajitahidi sasa. Tufanye vizuri tuweze kuzungumzika, sababu unaona wizara yetu husika katika sanaa imeshaamua kuachia miziki yote iwe na uhuru. Kwa maana kupitia ninyi basi mtangazie leo iwe ndio mwanzo wa kujua kwamba bendi zipo, wanamuziki wenyewe ndio kama sisi bado vijana tu, mimi bado handsome, bado mdogo sana, au sio bwana? Kwa hiyo nafikiri wasupport muziki, mimi bado bonge la handsome boy.
Bana, pia Charz hapo tume mbali na kuonekana kwa muda mrefu tuzo hazikuwepo na mpaka hivi sasa zimerudi tena, inaonekana kabla ya hapo awali kuwepo kwa tuzo ulikuwa ukiburuza na mpaka hivi sasa zimerudi tena unaendelea kuburuza.
Yes. Yeah.
Unahisi wenzako wanakwama wapi mpaka kufikia kuonekana kwamba wewe unazidi kuburuza kwenye hizi tuzo?
Yeah. Ona kumbukumbu sana, nimeshasahau kama nilichukua tuzo 10, sahau miaka mingi. Ni kweli kuchukua tuzo kunamaanisha ubora wa kazi. Kwanza muziki unahitaji nidhamu. Muziki unahitaji ubunifu. Kila siku game ya muziki inabadilika kila siku, siku hadi siku. Watu sasa hivi, uzao sasa hivi, yani tuseme awamu hii vijana siku hizi na wa zamani tofauti. Sasa hivi wanapenda muziki sana sana watoto wa kike wa umri wa chini, wanapenda muziki ni watoto wadogo, wanapenda muziki wa kina mama, au sio bwana? Kwa hiyo hatuna budi kufuata soko la muziki linavyotaka. Tuimbie watu muziki mzuri, message nzuri fupi, fanya video kali. Wenzetu wanafanya wimbo tu, lakini kwamba mtafanya kichupa kikali sana. Sasa hivi na sisi tushajijaruka, tunapiga video kweli kweli, yani high level. Ushaelewa? Kwa hiyo maana nasema kwamba tufanye muziki mzuri, hakuna muziki mbaya. Alikuwa Saida Karoli amechambua kama karanga na akahiti fresh kabisa. Kwa hiyo nasema tuendelee kusupport muziki wa band, tusupport muziki wa taarabu, tusupport muziki wa Bongo Flava. Muziki huu ni wa Tanzania, wasanii wote wa Tanzania. Tupeperushe bendera ya nchi yetu mbele kisanaa, kiburudani.
Shirikisho la muziki limekuwa
Sasa hivi ilikuwa malalamiko yapo, ni kwa sababu ya kutokupanga uongozi, alikuwa tunapigwa danadana. Lakini kwa sasa hivi kila kitu kipo wazi, hakuna uongo. Tumefanya uchaguzi upya kutafuta viongozi wapya ambao watasimamia katika shirikisho letu la muziki. Kwa maana unasikia vita vita hivyo watoka vya nini ya nini, ni kwa sababu watu wanataka usawa, watu wanahitaji kupata ukweli wa muziki. Sababu muziki ni sanaa ambayo inabeba watu wengi, inachukua maisha ya watu. Kwa maana tunahitaji upate njia sahihi. Umeona, ukiwa umenyoka kama Mama Samia, hakuna kitu kitakuwa kibaya.
ndio.
Mama amenyooka, anapiga kazi. Asante sana ya wao, lakini kuna baadhi ambao wanaheshimu.
Tukimaliza.
Mwanamuziki wa bendi ni mwanamuziki ambaye anafanya kazi ngumu sana. Unajua muziki wa live haunaga uongo uongo. Muziki wa live hauna uongo uongo. Linapolia gita utakuwa uimbe katika key ambayo gita limelia. Kwa hiyo nafikiri wasioheshimu basi tunaacha kama walivyo, lakini baadhi ambao wanatuheshimu watazidi kutuheshimu na watajua baadaye, kwa sababu bado kazi inaendelea.
Charz, pia baada ya hizi tuzo tutarajie nini?
Yes.
EP au album?
No, si kawaida yetu kutoa album. Kawaida yetu kutoa album, tuna album 14 na zitazidi kuja, lakini ni wasihi kwamba tutafanya nyimbo nzuri, tutatoa video kali kupita kiasi. Hivyo twanga.